Simba amefanya jambo la maana sana katika msimu huu.
Wafanyaje?
Wamemrejesha kikosini.
Ajibu.
Kapewa miaka miwili.
Ameongeza mkataba.
Miaka miwili baada ya maneno mengi sasa kapewa miaka miwili.
Hizo za ndani Ndio.
Za ndani nakupa hizi. Hizi za official kabisa. Kapewa miaka miwili. Na miaka miwili yenyewe kapewa, lakini kapewa kwa masharti.
Kawekwa chini kwanza.
Kapewa kwa masharti. Mshahara wake fantastic atachukua. Lakini mpaka kuchukua fantastic kuna idadi ya game kaekewa azifikishe.
Afu lakini sinasikia nani kipenzi cha bosi.
Licha kipenzi cha bosi. Yaani kuna idadi ya game kaekewa.
Ili apate mshahara wake fantastic.
Katika huu msimu azifikishe ndio mshahara wake utabaki kuwa vile vile. Isipofika ile idadi ya game.
Tunakata
Maka
Kwa akasaini huku.
Machozi kwa mbali na
Sasa inabidi muda mwingine ndio ujitoe sasa.
Unaenda wapi sasa?
Unakwenda wapi sasa? Kwa na hii pia ni mwependa nzuri sababu gani? Kwamba nafika pindi sisi sio kama labda hatuna vipaji. Tena tunajua sana mipira yetu.
Ajibu mchezaji wewe.
Angepambana.
Yaani bonge moja ya mchezaji, lakini sasa unakuta kuna mambo mengine unafanya ambayo unajua mimi nisha kumwambia mtu, unajua football ilivyo, kama unavyomfuga mnyama. Huu mpira ulivyo, kama unavyomfuga mnyama. Mnyama ukimwanzia mdogo, hata simba huyu, chui, ukimwanzia mdogo, paka, akikuzoea harufu yake jua kuzuru.
Akuzuru kabisa.
Akikuona huyo ndio mpira ulivyo. Mpira unapozoea kukaa nao mara kwa mara, ndipo hata ukiwa uwanjani anajua wa Edo huyo. Yaani unakutumia.
Unakutii.
Unakutii, yani unasema ule mpira.
Unataka tu, unakutaka ndio.
Kwa football ni kama mnyama. Football usijenge nayo beef eti. Eti kisa upate nafasi, anacheza Chama fuo akasema pote na pote. Siku kija kuingiza kiwanjani unausahau mpira wenyewe hata kama una kipaji. Kwa lazima mpira utu, yani ukubali kwamba mimi mpira nataka yani uwe ndo swaiba wangu, uwe mnyama wangu, yani paka wangu, chui wangu, simba wangu.
Kwa sababu gani nani Ricardo?
Yes.
Yani huyu Ajibu ndo alitakiwa awe Chama.
Ndio.
Si umeelewa? Yani Chama kaja aka overtake.
Na kwa unajua Ajibu aliondoka Simba ule msimu wa kwanza anatoka Simba na kuja Yanga ni maslahi. Kwa sababu
Lakini pia aliuasha kule.
aliuwasha vizuri. Kwa Simba akataka kumsajili kama kijana wao. Kwa sababu unajua pale mpaka anauwasha pale alikuwa bado na mkataba wa timu B.
Under 20.
Under 20.
Ndio.
Kwa Simba akataka kumsajili kama kijana wao kwa maslahi ambayo si mapana.
Okay.
Kwa Yanga wakafika maslahi mapana sasa. Tunaona bana 50 kimeingia si mchezo, 5.
Afu 50 zile unawekewa mezani.
Maslahi mapana kabisa. Akaona ngoja nina zangu kweli. Na amekuja huku Mungu akamshikia. Unajua siku zote ukiwa watu wanataka kukufanyia dhulma, Mungu anakushikia. Akamshikia, akaonesha uwezo mkubwa kabisa. Kwa vizuri.
Ndio.
Kuonesha uwezo mkubwa mpaka Simba yenyewe kuingia juu mara pili, walivunja benki juu. Si mchezo.
Na kule ikabidi nako kule ikabidi aondoke kwa maslahi mapana zaidi.
Maslahi mapana kaondoka. Mapana mno mpaka mshahara ukawa mkubwa. Na ni Edo fantastic kabisa Edo kumwema.
Fantastic.
Lakini kurudi huku sasa.
Yeah.
Akarudi sasa katika yani onya ita sisi tuna tabia fulani. Lakini si Ajibu peke yake. Watanzania wote, hata mimi tabia niko nao kucheza mpira Edo. Kuna tabia inaitwa kinyongo.
Kinyongo.
Yaani ukijiona upate nafasi unakata tamaa. Ushaelewa vizuri? Yaani unakata tamaa na sio yani ndio useme kwanza ngoja nijitutumue.
Ngoja nionyeshe hapa.
Unakata. Sasa ile kukata tamaa ile, unakuta sasa kila mtu tamaa mwili nao, unajua mwili wana michezo. Ukiupumzisha kidogo tu weight inaongezeka, uzito unakuja pasipo wewe kujijua.
Unaitika.
Kwa mwisho siku mguu hivi tena mguu unyosheki, kichwa kirutiki, ushakuwa tena mzito, ngoma ndo haitaki.
Bwana.
Kuna aina ya timu. Kwa jinsi Ajibu mimi nilivyomuona, karakta yake jinsi alivyo, ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji timu.
Ndio.
Kocha anaenda, anaweka mkono wake begani, anamwambia wewe ndo nyota wangu wa hii timu. Yaani timu itengenezwe kupitia yeye na yeye ndo awe starman. Mimi ninaamini kwa kikosi kama cha Simba akiko fiti kwa Ajibu, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao ni nyota na yeye anatamani katika timu ambaye mimi ndo the starman wa timu, yaani mimi ndo main man.
Sawa. George, lakini akishashikwa mkono na kushikwa bega, asichelewe mazoezini, asichelewe kwenye safari,
Ashikike.
Yaani timu kwa mfano so, umeona kwa mfano kama ile Yanga ya Mwinyi Zahera.
asivimbe. Ndio.
Yaani ukiangalia kwa haraka haraka hakukuwa na mchezaji mwenye kipaji kama cha Ajibu. Kwa Ajibu ndo ikatengenezewa timu kupitia yeye, akapewa mpaka usinga kwamba yeye ndo yeye mwenyewe.
Ndio.
Lakini kwa timu kama vile sasa hivi Simba ilivyosajiliwa, Chama, Bwalya, Miquissone. Kwa yeye hatakuwa starman, kwa hiyo anataka abembelezwe.
Sasa lakini kule wanasemaje kule akiwepo kule anasema anakuwa na nidhamu, ila akirudi huku
Sasa hapo angeenda timu ya chini.
Yaani kifupi kwa vipi?
nyumbani anajiachia.
Ndio akasema hiyo.
Nchini Morocco, na ishu kubwa ni kuhusiana na tetesi za kusemekana kuwaacha nyota wake Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Sasa tumebisha hodi mpaka kwa mkongwe huyu, ni mwalimu wa zamani wa Simba lakini pia ni mkongwe, kocha Abdallah King Kibaden. Kuna chochote ambacho kinaweza kikapungua endapo nyota hao wataenda kujitafutia riziki sehemu nyingine au mambo yakoje?
Na sio kuachwa, ni kuuzwa. Maanake kuachwa ni jambo moja, kuuzwa
Kuuzwa jambo jingine.
King Kibaden.
Unajua hatua waliofikia Simba sasa hivi wako vizuri, kwa hiyo wanao uwezo wa kuamua kile ambacho wanakiona ni sahihi. Wakitoka ni pengo, pengo litakuwa ni kwamba watu walishawazoea, lakini nafikiri benchi la ufundi limekaa vizuri, likaona kwamba linaweza likafanya nini badala ya wachezaji wawili wakiondoka.
Lakini ukiangalia kuna watu wengine wanadhani kwamba hawa wote wawili wakiondoka kwa wakati mmoja Simba watastruggle, na ni kama vile watakuwa wanacheza karata kuangalia timu itakuwaje katika ubora ule ule ikiwa haina Chama pamoja na Miquissone.
Lakini unajua business sasa hapa tunasimamia upande wa business kwamba ni biashara. Sasa wanaona kwamba wakiwatoa hao kitu watakachokipata kinaweza kikaongeza watu wengine, na mpira sasa hivi wachezaji wapo wengi, anaweza kupata mbadala, lakini wengine wamepata dau zuri ya kuweza kuwatoa wachezaji.
Kwa hiyo kwako unaona haina shida na wala wana Simba wasiwe na wasiwasi juu ya kuondoka kwa wachezaji hawa kwa pamoja.
Hapana, sio na wasiwasi kwa sababu Simba sasa hivi iko vizuri, na nafikiri ile benchi linatafuta mbadala ambayo ni sahihi, ambayo mtu atakaweza kupatikana. Tusiwe na wasiwasi. Mimi nafikiri ni kuwaombea tu kwamba waandae timu vizuri, na washakuwa na uzoefu sasa hivi, wanajua nini wanachokihitaji katika soka sasa hivi.
King Kibaden bwana, mchezaji pekee kuweka hat-trick kwenye mechi ya watani wa jadi. Mpaka leo anasikilizia tu kwenye radio na TV na kutazama pale. Vipi?
Anamsubiri mrithi wake.
Nani ataweka tena? Edo, unaweza ukaona hat-trick hivi karibuni?
Kabisa.
Unaiona?
Kwa mchezaji wa ndani au wa nje?
Yeyote yule kati ya ndani au nje.
Sema ingekuwa safi sana hiyo hat-trick ingepigwa kule kule Morocco.
Mtu alipoteza nafasi ya hat-trick alikuwa nani?
Okay.
Okwi ndio.
Okay.
Okwi.
Ile mechi ambayo alishinda 5 na ikapatikana penalty ya kutaka kupiga.
Sawa, Kibaden anasema hakuna wasiwasi akiondoka Chama na Miquissone. Sababu sasa hivi ni kama asilimia 80 90 kuelekea 95 huko.
Wasiwasi upo. Unajua Simba ni combination ya vitu vyote viwili. Timu inavyocheza na individuals wanavyoperform vizuri zaidi. Unaweza ukasema timu ni tamu sana, lakini kuna individuals ndio maana wamesababisha wauzwe kwa hela nyingi, kwa sababu wakati mwingine wanaitop ile performance ya timu. Haya mambo ndio tunasema wakati ule Pep alikuwa na timu nzuri kwa ujumla, lakini bado Iniesta, Xavi, Messi walikuwa wana stand out. Kwa hiyo hilo tatizo litakuwepo. Inawezekana kuna wakati timu ikawa ina flow tukawa tunasema ila kuna kitu kidogo sana kina miss katika timu.
Kikosekana.
Huwezi ukasema hakuna mchezaji anayeacha pengo katika timu, labda kama hakuwa muhimu sana katika kikosi. Kwa mimi tatizo litakuwepo. Sasa hivi ndio maana tunasubiria kwa akina Peter Banda. Uzuri wa Simba una vitu viwili, ni kwamba wana individual performance nzuri ya wachezaji, lakini vile vile as a team, teamwork wanacheza vizuri. Huwezi ukasema kwamba hakutakuwa na tatizo.
Hapo unazungumzia magoli 42, contribution ya goli 42 kati ya Miquissone na Chama. Kwa hiyo kusema kwamba hakutokuwa na pengo itakuwa sio sahihi. Pengo litakuwepo na linaweza likaprove kuwa ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikaenda kudecide title pia. Bila kutengeneza au bila kuziba mianya ya watu wawili, hicho kitu kinaenda kuamua ubingwa wa msimu ujao. Na and I can see that Chama pamoja na Miquissone ndo rhythm ya Simba. Achilia mbali tu namna ambavyo Simba inacheza, ina perform, yani ile namna wanavyocheza, lakini hao ndo watu ambao wana decide. Angalia hiyo contribution inaeleza goli 42 hizo, jaribu kutafuta ni goli ngapi zimeamua mchezo. Utakuja kugundua kitu kama hicho. So kwangu mimi hicho ndo kitu ambacho kinaenda kudecide title race next season.
Sawa sawa. Kuuza wachezaji ni kitu kizuri sana, lakini kuna wakati mashabiki wanakuwa hawapendi wachezaji wauzwe kwa sababu kunakuwa kuna mbadala wa wale wachezaji. Kama timu itadhihirisha kwamba wana uwezo wa kuleta mbadala na mambo yakawa sawa, basi wanapata baraka zote kutoka kwa pande zote mbili. Na nakumbuka George, maneno yako kuhusiana na magoli ya ambao wamehusika Chama pamoja na Miquissone, ukaona wewe unasema magoli ni kitu kikubwa sana, lakini unaamini una mchango mkubwa zaidi ya huo. Kuwepo kwao tu uwanjani kunaifanya Simba iwe bora. Kwa hiyo kuna magoli na ule ubora unaoweza kuambukiza Watu wengine ubora, kwa maana ya wachezaji wakiwa uwanjani.
Yeah.
Lakini hela ni nafasi moja, na tunajaribu kutazama pia timu yenyewe inataka nini kwa msimu ujao. Inaenda kushiriki michuano ya kimataifa unajua, na yenyewe pia inahitaji hao wachezaji ambao huenda inataka kuwatoa. Kwa najaribu tu kuvuta picha, inawezekana sawa maslahi ni mbele, lakini mwisho wa siku pia na safari yao ni muhimu ili kuweza kufika mbali zaidi.